Na mtazamaji, ile methali inayosema ukipanda pantosha utavuna pankwisha itapata maana yake katika siku hii ya leo. Waziri wa Elimu Julius Migos anatangaza matokeo ya mtihani wa KCSE uliokamilika tarehe 22 mwezi wa Novemba mwaka uliopita. Muda wowote kutoka sasa, watahiniwa 965,501 walifanya mtihani huo. Japo kulikuwa na ripoti za jaribio la kuiba mtihani, Wizara ya Elimu ilitangaza kuwa ilidhibiti hali hiyo. Maafisa kadhaa wakiwemo walimu na wasimamizi wakuu wa mitihani walikamatwa. Brenda Wanga hivi sasa yuko katika sehemu sahihi kabisa ambayo tunasubiri kuweza kujua mbivu na mbichi na kujua jinsi dada zetu na kaka zetu walivyofanya katika mtihani wa kitaifa. Labda pengine atujengee taswira tu kwamba hali ikoje, ni kina nani ambao wameweza kufika sehemu hiyo na matokeo haya yanatarajiwa kutangazwa muda gani hasa. Brenda Wanga.
Naam, Rashid, tuko katika ni makao makuu ya mtihani hapa nchini Kenya ambapo Waziri wa Elimu Julius Migos anatarajiwa kutoka kwenye jumba hili na kuanzisha shughuli hii ya kutangaza matokeo ya mitihani ya mwaka uliopita 2024. Wanafunzi wa kidato cha nne waliofanya mtihani huo takriban wanafunzi 961,000 wanasubiri pamoja na wazazi wao kujua walifanya vipi katika mtihani huo ambao ulifanywa kuelekea mwisho wa mwaka uliopita. Kufikia sasa ni kwamba viongozi mbalimbali kutoka elimu, sekta ya elimu wameweza kufika hapa, akiwemo waziri nilivyoarifu hapo mbele, katibu, viongozi mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali nchini Kenya ambao wamekuja kupokea matokeo haya. Ikilinganishwa na mwaka uliopita ni kwamba matokeo hayo yaliweza kutolewa katika eneo ambalo si hapa Nairobi, jinsi ilivyokuwa taratibu kwamba wengi tumezoea kwamba matokeo haya hutangazwa kutoka hapa, lakini mwaka uliopita matokeo haya yalitolewa katika sehemu ya Uasin Gishu. Hii leo yamerejeshwa hapa na hali ni hali tulivu tu, watu wakiwa wamesubiri kusikia ni lini, ni yapi ama ni vipi matokeo haya yatakuwa. Inatarajiwa kwamba waziri ambaye tayari ashafika hapa anatarajiwa kutoka wakati wowote ili kuweza kueleza taifa ambalo limekuwa likisubiri kwa hamu kujua ni vipi wanafunzi hawa walifanya mtihani uliopita, ikizingatia kwamba ni hawa ni baadhi ambao wanafunzi wa mwisho kabisa ambao watakuwa wakifanya katika mfumo wa 844, ikizingatiwa kwamba baada ya hawa ambao walifanya mtihani kwa mwaka uliopita kutakuwa na vipengo vingine, madarasa mengine matatu hivi kabla mfumo huu uweze kuondolewa kabisa na mfumo wa CBC uanze. Kwa hivyo ni matokeo ambayo yanasubiriwa kwa hamu na gamu. Wengi walikuwa wakitarajia kwamba labda matokeo haya yangetolewa kabla mwaka uliopita uishe ama mapema sana mwakani, lakini ulivyosema kwamba leo ndio siku ambayo wengi watajua mbichi na mbivu. Rashid.
Naam, shukrani sana Brenda Wanga. Kwa kweli mengi tutayazungumza baada ya matokeo kutolewa, manake kukufahamisha kwamba katika mwaka uliopita takriban watahiniwa 1261 walipata alama ya A. Tutasubiri tuweze kuangalia mwaka huu ni wapi ambao watafaulu kuweza kupata alama hiyo ya A. Lakini